What's up, people? Of course, my name is Okocha and this is Chill with Okocha, manze. So kama huja subscribe, sijui unangoja nini? Subscribe manze, naita wenzako pia tu subscribe manze. Manze to grow manze. Manze subscribe please. Subscribe manze. Halafu share to grow manze. So today we are going to have a story. Story, story, come. Story, story, come. Story, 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 come. So this is a story about life in Kibera manze. So what we're going to be doing ni this is it's like it's going to be like a series. So nitakuwa na wacha tu episode moja moja every time. So life in Kibera, because life in Kibera imekuwa long because I've lived there for so long. And it's been a very nice, imekuwa experience poa sana. I think I need to share this with you whether you like it or not, because imekuwa experience poa sana. Watu wajue venye watu wanaishi Kibera. Unajua watu kuna so negative mind. Uko na negative mind kuhusu Kibera, but it's a good place manze. It's a good place manze, hata unaweza hamia huko. It's a good place. So experience yangu in Kibera I must share with you. So welcome. Welcome. So guys, venye nilijipata Kibera ilikuwa hivi. So this is how me and my pop, together with my family tulijipata Kibera. So after my father died, haikuwa experience poa. So according to the Luo custom, for those who know this, bwanako akikufa, you need to get married again by the brother. So that's what happened. So after my father died, my mother alilazimishwa kuolewa na my uncle, who was my brother, my father's brother. So that even though, so after walioleka with my father, we used to live in Kawangware. So after he died, after mamangu kuoleka na brother yake, so we relocated to Kibera. So hivyo ndo tulijipata together. So it was at that time manze, that uncle of mine, mali yako by the way, alikufa, may his soul rest in peace. But that man used to beat my mom like shit manze. So like we had to kuama, my mother had to kuanza life yake manze, ndio ajipange, because hata tulikuwa tunaishi hapo na hatukuwa tunaenda shule. So unaona, so it wasn't a good thing. So my mom walikosana na akaamua kuanza life yake. So hivyo ndo tulianza life hapo Kibera. So after mamangu amekosana na my uncle, ilibidi, because we were growing, so tulikuwa tuna grow manze, we needed to go to school. So tulikuwa tumeenda Kibera, we were so new there. So mamangu akatutafutia shule. Hiyo shule I'm not sure, siko sure jina yake, but actually inajulikana kama My Brothers, sijui kama mnaijua. So at that time ilikuwa DC. Sahii haiko, I'm very sure iko DC, but at that time ilikuwa DC. So tulipelekwa hapo shule. Sisi ni wageni Kibera, remember that. Sisi ni, we are very very, yani sisi ni wageni kabisa hapo Kibera. So tumeenda hapo Kibera, tumeenda hapo tumepelekwa Brothers, that is the first day in school. So mimi, me and my brother, at that time I was at, I guess nilikuwa 9 years hapo. My brother was 50, it was at least alikuwa mkubwa kidogo. I'm not kama sijui kama hata ni, I'm not even sure kama nilikuwa 9 years. I think nilikuwa karibu kitu kama 7 years, 7 to 8 years hapo. My brother was alikuwa 11 12 hapo. Yeah, because mi nilikuwa nursery. Yeah, so yeye alikuwa mbigi kidogo, I think alikuwa class 2 hapo class 1. But hiyo time tunapelekwa shule, first day in school, remember. So my brother naye katika harakati ya kupelekwa shule aliona kuna ka place iko na toys, toy guns, iko na hizi ma vitu za kucheza za watoto. So akasema, "Hey, hii place lazima nitakuja niangalie mzuri sababu inanibamba, lakini sababu niko na mamangu siwezi simama hapa nikiona, but jioni nita Nitaiba wakati kidogo nikuje niangalie. Nitasimama ndio niangalie. Si ati anataka kununua, anataka tu kuangalia. Ni mtu, but sasa ni mtu mbigi ya. So after kufikishwa shule, kuingizwa shule, my mother gave us instruction na akatuambia jioni ikifika, wakati watu wengine wanaenda nyumbani, nyinyi mbaki mningoje, sababu alikuwa sure sisi hatujui njia, hatujui because tulikuwa wageni. So akatuambia hivyo na tukaingizwa kwa classes na akaenda. Sasa kufika jioni, brother yangu ni nani akakumbuka kuna place aliona toys na lazima aende aangalie toys, a confirm, aangalie tu, si ati anataka kununua, aangalie tu. So jioni kufika, wakati kengele ya nyumbani imelia, wakati watoto wengine wanaenda nyumbani, pia sisi ndio hao tukatoka. Brother yangu akaniambia, nikamwambia, "Bro, si mama alisema tumungoja?" Lakini akaniambia, "Wewe, si tunaenda tu kuangalia alafu tunarudi." Bila kujua, bila kusahau, anasahau ajui njia. So tukatoka tukapotea, hatujui kurudi shule na hatujui kuendelea, so tuko mahali. But one thing we knew that nyumba kwetu ni Kibera, lakini hatukuwa tunajua ati DC pia iko part of Kibera. But sasa tulikuwa tunaenda tukiuliza watu, "Unajua Kibera ni wapi?" Kwa tulikuwa tunajua tu kwetu ni Kibera, but hatujui kama DC ni Kibera. So tunatuambia, "Si mko Kibera?" So tukakuwa confused, but kwa kibahati mbaya ama mzuri, by the way, this man saved us. This man, hata ni venye, by the way, I don't remember him. Simkumbuki venye anakaa, sikumbuki sura yake because I was so young at that time. You can imagine, it's been so long. But manzi, kama unaweza kumbuka those two children you rescued, huyu jamaa alikuwa na video. So manze, nikiweza pata huyu jamaa aki naweza mbuyia ka gift manze. So alikuwa na video, tukaenda kwake tukamuuliza, "Hey bro, ni aje, tumepotea." Brother yangu ndiye alikuwa anaongea, "Tumepotea na kwetu ni Kibera." Akatuambia, "Hey, mko Kibera." Lakini that man akajua alikuwa na hiyo roho, akaona watu wamepotea na wakiendelea hivyo watapotea zaidi. So akaacha kazi zake because alikuwa na video, actually tulimpata kama anaandika mavitu za video. Akaacha kazi zake akatupeleka kwa police station. Kwa sababu yeah, inakuwaga hivyo ukipotea, ukipata mtoto amepotea lazima you are supposed to go and report to the police, so ndio wakupatie way forward at least. Wazazi wako kuja kukuuliza wanaweza kumpigia simu, na of course hamwezi lala police station. So police station after kuandika na akapatiana details, sisi yao na yeye tukaenda kwake. Manzi, what I remember, hiyo usiku nililia the whole night, nililia because I was so young, I was still young, na nilikuwa nalia tu mamangu. I went to my mom. So yeah, it was thank God, mamangu the next day mamangu alienda kureport. Hata by the tulikuwa tunakumbuka hata jina ya shule, tulikuwa tunasema Brothers. Shule ilikuwa na jina, but sisi tulikuwa tunajua tu hapo inaitwa Brothers. Yani tulikuwa bado tu wadogo na it was that bad. So mamangu akaenda pale akaambiwa, akaenda police station kureport, ndio contact wakampigia urasta, tukapatikana. And that's how the two sheeps walikuwa wanafuatana na wakapotezana. Yeah, so brother yangu alinipoteza. Sasa hii is a big guy, married, ako na mtoto. Yeah, thank God. Sasa hii ni msee mbigi manze. Tulienda tukaendelea kusoma hapo. Mama yangu alikuwa anatukujia every evening. Yeah, and that was life manze. Mimi nakumbuka hiyo time tulipatana na mama yangu, I was so happy, although brother yangu tulichunwa chunwa kidogo, yeah, because tulikuwa tumepatiwa instruction tubaki shule. So that's it manze. So thank you so much for watching manze. Kama huja subscribe, unangoja nini? Unangoja nini kama huja subscribe manze? More stories are coming. This is episode 1 of Life in Kibera. Manze, share, like, comment manze, share manze. Ita wasee, ita wasee manze, ita wasee to grow manze. Hii ni channel yetu manze. Thank you so much and may God bless you.